Wa min alamati alqabuli fi Ramadhana, na miongoni mwa alama za kuonyesha Ramadhani yetu imekubaliwa, albaqau ala taubati ba'dahu, ni kubaki juu ya kutubia baada ya kumalizika Ramadhani. Watu wengi wanaona tauba iko ndani ya Ramadhani peke yake. Yale machafu tunayoyafanya mabaya na maasi na madhambi mbalimbali, ya kwamba inafaa mtu kuyatubia ndani ya Ramadhani peke yake. Ramadhani inapokuwa imemalizika na tauba, habari yake imefanya nini? Imekwisha. Hapana, katika alama zinazoonyesha ya kwamba Ramadhani yangu na Ramadhani yako imekubaliwa ni pale baada ya kumalizika Ramadhani tunaendelea na kutubia mbele ya Allah jalla fi ula. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, inna min a'zami maqasidi shaitan, hakika miongoni mwa malengo makubwa ya huyu shaitan, hirmana liibadi min taubati, ni kuwazuia waja wa Allah wasijaribu kutubia kwa Allah. Hilo ndio lengo la sheitani. Lengo lake kubwa ni kumzuia huyu mwanadamu na kumpambia machafu huyu mwanadamu asiwe tayari kurudi na kutubia kwa Allah. Fahuwa jahidun abadan fi ibadihim anha, anajitahidi siku zote katika kuwazuia waja wa Allah na kuwaweka mbali na at-tauba, wa wad'i almawani'i bainahum wa bainaha, na kuweka vizuizi vya kutubia baina ya hao watu na tauba. Sheitani ndiyo kazi yake hiyo, hata yadhallu fi dairati ghadabillah, mpaka inafikia mahala wanazunguka kwenye mzunguko wa hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, wayasiru ila iqabi, wanakwenda kupambana na kupatana na adhabu ya Allah jalla fi'ala. Sheitani huwa kawaida kazi yake ni hiyo. Ndiyo maana mtu unapokuwa unafanya lile ovu na chafu, sheitani anakupambia hilo ni dhambi dogo, bado umri upo, utalitubia. Na ndio maana leo ukiangalia vijana, ukiangalia wasichana, ukiwaangalia watu makamo, huwa wana fikra mbovu na potofu. Ipi? Mtu haingii kuswali, hana haja na ibada ya Allah, anadanganywa na sheitani, anawekwa wasiwasi na sheitani ya kwamba wewe bado kijana mdogo, miaka 17, 18, 20, bado pambana na maisha, kula raha ya maisha. Ukifika miaka 50, 60, hapo ndiyo miaka ya kurudi kwa Allah. Sheitani kazi yake ni hiyo, anampambia yule mwanadamu. Ndio maana vijana wengi hawaswali. Kwa sababu gani? Wanahisi umri wa kufanya ibada bado haujafika, anangoja azeeke ndio arudi kwa Allah. Yaani kama kwamba ana mkataba na Allah, wamewekeana, wewe ukifika miaka 50 ndio utarudi kwangu. Nani aliyekwambia? Mbona ni vijana wadogo wanafariki tu? Mbona kuna wengine wamekwisha fariki ndani ya matumbo ya wazazi wao, wakitolewa tayari washakufa muda mrefu tu. Wengine wangapi wamebaleghe wanaondoka hawajaoa, wangapi wanaondoka wala hawajabaleghe? Kwa nini tunakaa tunajidanganya? Kila siku unajidanganya, nitatubia, nitatubia, nitatubia. Sheitani bado anakupambia dunia, anakwambia bado, mbona waiacha dunia kwa haraka? Endelea kula raha. Ndiyo pale kijana anaendelea kula unga, ndiyo pale kijana anaendelea kunywa pombe, ndiyo pale kijana anaendelea kuvuta bangi, ndiyo pale kijana anaendelea kutokuwatii wazazi wake, ndiyo pale kijana anafanya kila aina ya machafu akitegemea huko umri ukifika ndo atarudi katika kufanya ibada. Hivi tumesahau kuna ofa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha kwenye maneno yake, ofa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna watu saba ambao kwamba yauma alqiyamati Allah atakwenda kuwaweka kwenye kivuli chake cha arshi, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Na miongoni mwa watu saba hao, washabu alladhi nashaa fi ibadati llah, kijana aliyekulia.
Golden chance kijana kukulia kwenye ibada ya kwamba unakwenda kuipata fadhila kubwa mbele ya Allah. Watu wanahangaika na jua siku hiyo, wewe uko chini ya kivuli cha Allah, unakunywa juisi ya peponi, vinywaji vya peponi. Hutaki wewe habari hiyo? Wewe ukikaa unajidanganya, umri bado tu. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, shaitani ndiye ambaye anawaahidi nyinyi Waislamu ufukara. Vipi? Maana yake ukitoa sadaka, ukitoa zaka, ukisaidia watu, mali yako itafilisika, utakuwa fukara. Shaitani kazi yake ni hiyo. Ndiyo pale mtu anaweza kuja kwako akaomba msaada, ndugu yangu, nimekuja na matatizo, naomba unisaidie. Ndani ya mfuko wa nyuma una 10,000, lakini unafikiria nikitoa 1,000 zimebaki ngapi? 9. Sheitani ndiye ambaye anayekuchanganya akikwambia, oya, ukitoa hiyo moja wajua zimebaki ngapi hizo? 9, si 10 tena hizo. Hiyo ni kazi ya sheitani, anawaahidi watu ufukara. Wayamurukum bilfahshai, na sheitani ndiye ambaye anawaamrisha miyafanye maovu na machafu. Hiyo ni kazi ya sheitani. Sasa kumbuka, wakati ule unakunywa pombe, huyo ni sheitani. Wakati ule unamvua mtoto wa watu nguo, unazini naye, huyo ni sheitani, ndiye ambaye anayekupambia yote hayo machafu. Wewe bado tu umeweka ya kwamba nitatubia, nitatubia. Muislamu baada ya Ramadhan anatakiwa aendelee na kutubia kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Kaangalie Suratul Baqara aya 268.